Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezea na vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii, na hii bwana imekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu inahusu moja kati ya familia ya superstar kuweza kutokea hapa 255, lakini pia amekuwa na moja kati ya mzazi mwenza ambaye anapatikana kipande cha South Africa pale, ambao of course wamekuwa kilink up kwenye baadhi ya scenario mbalimbali ambazo hizi zinazidi kufanya pia wanakuwa pamoja kwa kiasi kikubwa sana, na huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady ambaye of course aliweza kufanikiwa kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamondplatnumz way back kidogo na kuweza kufanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, ambao of course huyu Tiffah sasa ndiye ambaye amezua gumzo kweli kweli siku ya leo. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady bwana yupo katika nyakati ambayo of course naweza nikasema ni ngumu kwa upande wake, kutokana na kwamba mahusiano yake anaweza kuyumba kwa kiasi kikubwa sana, kufikia hatua bwana yeye na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib kuweza kugombana na kuweza kufika hatua bwana kila mmoja ameweza kumunfollow mwenzie katika mtandao wa Instagram, na hii imeonyesha ni sign ya kwamba ugomvi bwana umeweza kufika katika level ya hali ya juu sana, na reason kubwa ni kwamba inaonekana kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akionyesha interest kubwa sana na mapenzi makubwa sana haswa kwa baby daddy wake ambaye huyu si mwingine bali ni Diamondplatnumz ambaye aliweza kufanikiwa kupata naye watoto way back, na hii imekuwa ikimfanya pia mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib kuweza kuumizwa sana na scenario kama hizi na kuhisi kwamba kama vile amekuwa akidharaulika hivi, sauti ya wanaume inakuwa haipo na vitu kama hizo, na especially ni kwamba Zari the Boss Lady ameweza kumzidi vitu vingi sana Shakib, especially kwenye upande wa fedha, finance, lakini pia fan base kubwa ya watu ambao amekuwa akimfuatilia Zari the Boss Lady ni wengi kweli kweli kuliko Shakib, lakini pia hata kule kujibrand Shakib ni kama vile ameweza kufeli katika strategy hiyo, kwamba hawezi kujibrand vizuri kama ambavyo angepata chance mtu mwingine, kwa sababu mtu kama vile Zari the Boss Lady bwana, kuna watu ambao wamekuwa wakiadmire kutaka kupata picha tu, ambao hiyo akipata picha basi wanajibrand, ambao of course inaweza kawapa cloud kubwa ya watu kutaka kuendelea kumfuatilia kwa kiasi kikubwa sana. So hii bwana ameweza kuiongea pia hii issue kwa ukubwa sana, hata meneja wake ambaye anaitwa Geoffrey, meneja wa Zari the Boss Lady, ambaye aliweza kuweka wazi bwana Shakib amekuwa akipoteza pia nafasi kubwa sana katika maisha, naweza nikasema kuweza kukaa na mtu kama vile Zari the Boss Lady ambaye of course ana uwezo mkubwa sana kuweza kubadilisha lifestyle yako na kuweza kujikuta unakuwa famous mkubwa sana, japokuwa amekuwa ni famous kwa kiasi chake, lakini sio famous kama famous mkubwa sana sana sana. Na hii amekuwa akimwambia so many times yeye Shakib kwamba anahitajika kuweza kuhakikisha kwamba anajibrand awe mtu fulani hivi ambaye of course anaonekana kwa watu na anaweza akacompete pia kwa kiasi fulani kwa Diamondplatnumz ambaye huyu ameonekana akimsumbua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Shakib ni mcheza masumbwi. So kama anacheza masumbwi anaweza katumia nafasi hiyo hiyo kuhitaji kutengeneza mazingira kuweza kujibrand zaidi na kuwa ni mtu ambaye ni next level. Lakini kuwepo kwa Zari the Boss Lady amekuwa akionekana kama vile ana relax sana, kitu ambacho kinapoteza ile brand yake kuweza kujikuta kwamba hajulikani kwa ukubwa ule ambao of course huenda angekuwa ni mkubwa zaidi na angejikuta anazidi kuchange maisha yake kwa ukubwa, kwa sababu kuna makampuni mengi ambayo wanakuwa wanahitaji watu ambao wana engagement kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na of course waweze kupromote bidhaa na kujikuta anaokota pia maokoto mengi sana. So hizo ni comments ambazo aliweza kuzizungumza huyo meneja wa Zari the Boss Lady. Lakini nje ya hapo pia Zari the Boss Lady naye aliweza kufunguka vitu vingi sana ambavyo of course viliweza kumhurt kwa kiasi kikubwa sana Shakib na kuweza kujikuta bwana ameweza kuumizwa kwa kiasi kikubwa sana na ugomvi pia umeweza kuwa mkubwa sana. So scenario kama hii imeweza kumfanya mtoto wake ambaye aliweza kumpata na Diamondplatnumz, nikizungumzia Tiffah ambaye of course ni mtoto wa Zari the Boss Lady na Diamondplatnumz, kuweza kuona kwamba mazingira ya nyumbani pale kama vile hayako vizuri, ni kama vile kila mmoja amekuwa akiishi katika namna fulani hivi ambayo inakuwa sio kweli, kwa sababu wamemzoea mama yao kuwa na vibe kubwa sana pindi ambapo anakuwa yuko na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib na vitu kama hizo. So mtoto bwana ni kama vile ameweza kutuma ujumbe kwa Diamondplatnumz kuhitaji kuweza kumrudisha Diamondplatnumz aweze kurudi hapa kwa mama yake na mwisho wa siku aanze kuishi pamoja na kuendelea kuelevate kwa pamoja ili waweze kuwapa malezi ambayo yanakuwa ni bora zaidi na kujikuta kwamba maisha pia yanabadilika kwa ukubwa sana. So hili limeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu kwa sababu umri wa Tiffah ni mdogo sana, lakini jambo ambalo wameweza kulifanya limeweza kuwashangaza idadi kubwa ya Watu. Lakini pia kwa Diamond Platnumz limeweza kumhuzunisha kwa sababu ni kitu ambacho anaona kabisa kwa akili ya utu uzima kwamba ni jambo ambalo kuwezekana inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu yeye amesha move on, yuko na mpenzi wake mwingine ambaye ni Zuchu. Lakini pia kwa upande wa Zari Boss Lady alisha move on, yupo kwa mpenzi wake mwingine ambaye anaitwa Shakib, ambaye at any times wanaweza wakamit tena wakaweza kusolve dispute zile ugomvi na kuweza kurudiana, kitu ambacho kwa watoto inaonekana kama vile wamekuwa wakitreatiwa katika namna ambayo sio nzuri. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii imezidi kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu Tiffah amezidi kung'ang'ania katika msimamo huo, akiweza kuhitaji kuweza kumuona baba yake na mama yake wanaanza kuishi kwa pamoja, akimaanisha kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady waanze kuishi kwa pamoja. Na hii ujumbe bwana kwa Zari the Boss Lady ni kama vile umeweza kumfurahisha, kwa sababu unamfariji kwamba akikubali kweli Diamond Platnumz kuweza kurudi naye, basi atakuwa amepiga big move kubwa sana kuhakikisha kwamba maisha yake yanazidi kuchange, kwa sababu amekuwa akionyesha reaction za kumkubali sana huyu baby daddy wake, nikimzungumzia Diamond Platnumz, kwa sababu ameweza kufanikiwa kumpatia watoto, lakini pia amekuwa akikubali ule wajibu ambao amekuwa akichukua kama mwanaume kuweza kutekea familia na vitu kama hizo, tofauti na ambavyo alikuwa anafanya bibi wake au husband wake ambaye huyu si mwingine bali ni Shakib, ambaye alikuwa anaonekana 100% ni kwamba yeye yupo pale kwa ajili tu ya kuchuma maokoto kwa Zari the Boss Lady na vitu kama hizo, wakati yeye mwenyewe Zari the Boss Lady ndiye ambaye anakuwa na take care familia yake 100%, kitu ambacho of course kinazidi ku lose up ile mindset ya kuweza kumchukulia kama Shakibu ni mwanaume sahihi kwa upande wake. So ujumbe kama huu ambao Tiffah ameweza kudedicate kwa baba yake kutaka kuwaona wanakuwa pamoja tena wazazi wote kwa pamoja, basi huenda ukaleta impact, na hatujui Diamond Platnumz anaweza kupokea vipi, kwa sababu bado hajaweza kutoa majibu ambayo ni stahiki juu ya hichi kitu, either anaweza kukubali au la, kwa sababu yupo na mpenzi wake mwingine ambaye anaitwa Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.